Bwana, pembeni yangu naye my brother, mtu mzito kabisa, kakangu Salum. Mambo vipi kakangu?
Asia, mambo poa na shwari kabisa bwana.
Uko salama? Bwana, hali ya mchezo imetokeaje na imekuwaje mpaka sasa hivi?
Mchezo haujaweza kukamilika kwa bahati mbaya. Ali Kamwe na timu yake wameamua kuondoka kwa sababu wamegomea kadi nyekundu ambayo ilitolewa. Ilionekana kuna mchezaji ambaye alimpiga shabiki na mwamuzi akatoa kadi nyekundu na aliangalia, alireview kwenye VAR na ikaonekana kama ananyanyua mkono. Kwa hiyo kina Ali Kamwe hawakukubaliana na matokeo hayo, wakagoma kabisa kuendelea kucheza pungufu ya mchezaji mmoja, wakitaka ile kadi ifutwe. Mwamuzi akasema hafuti kadi kwa sababu ni offense ya straight red. Kwa hiyo wakaamua kuondoka kwa JSP, inabidi wapate ushindi ingawa walikuwa wanaongoza kwa goli moja. Kusema kweli inasikitisha sana, nafikiri pengine ni doa katika michuano hii ambayo imeanza vizuri kabisa na kutufikisha hapa. Tulikuwa tunatarajia fainali ya kusisimua kabisa, lakini hili jambo kusema kweli binafsi limenisikitisha na bila shaka wapenda soka wengi watakuwa wamesikitishwa na hili.
Okay. Walikuwepo ndani toka mchezo unaanza mpaka mara ya mwisho. Na referee baada ya kutoa kadi nyekundu na Ali alisema huu mchezo utaenda kihalali kabisa na VAR ipo. Wewe ile kadi nyekundu unaiongeleaje? Iko kihalali kabisa ama imekuwa kama watu wanaona kama wameonewa? Wewe unaiongeleaje?
Hapana, kwa sheria za mpira mchezaji katika level yoyote kusema kweli huruhusiwi kumshambulia mchezaji mwenzako, huruhusiwi kumshambulia shabiki, na haijalishi kama umekuwa provoked. Unajua kuna kitu hicho kinaitwa kuwa provoked. Yule mchezaji alisema kwamba wakati anachukua mpira alipigwa kibao na shabiki, kwa hiyo akaamua kumrudishia. Hiyo duniani kote hauwezi kuipata kama hiyo. Shabiki hata akufanye nini akufanye nini, kitu ambacho kinatokea ni kwamba mchezaji angekwenda kwa mwamuzi na kusema nimepigwa kibao na shabiki fulani, yule shabiki angepewa kadi nyekundu akatolewa nje. Ndio mimi ninavyoelewa, lakini kumrudishia maana yake ni violent misconduct. Hiyo duniani kote ni red card. Kwa hiyo inasikitisha sana kuona kwamba Ali namfahamu, anajua mpira, lakini unaweza kujua pressure, wakaamua kutoa timu. Hatukutegemea kwamba fainali ingeisha hivi, lakini zawadi tutaendelea kutoa kama kawaida. Na medali zao kina Ali Kamwe zipo, kama watataka kuja kuzichukua tutawapa.
Bana, shukrani sana kwa time yako, lakini wale ni wadogo zako, nataka uambie neno moja. Bad Nation bado ni wadogo zako, Ali ni mdogo wako. Hebu ongea nao neno moja tu la mwisho.
Mimi naambia nasikitika sana kwa sababu michuano hii imetengenezwa kwa kumwenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Unaona inaitwa Samia Cup. Sasa inapokuja kwenye michuano ambayo yamepewa jina ya kiongozi wa level ya juu kama ile, nadhani hata kukasirika inabidi kuushushe na kutizama kwamba hii michuano inamwakilisha nani, unaona? Kwa hiyo nasikitika sana kwamba watu watatizama, wataona Samia Cup imeishaje hivi, jina kubwa namna hiyo, alafu kuna watu wanasusia. Unajua, unaona kama unamsusia mama kwa sababu gani? Na mama ni mtu ambaye anapenda michezo. Kwa hiyo kama kuko na malalamiko, kama kuko na nini, inafahamika kabisa kwamba wangeendelea kucheza, alafu baadaye wakawasilisha malalamiko, alafu kama michuano mingine inavyofanya. Lakini kususia kusema kweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana, na nafikiri sijui hata kama bi mkubwa mwenyewe akisikia atafurahi akisikia kwamba kwenye fainali yake kuna watu wamesusia.
Bana, asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Haya.